There. Subscribe to my channel. And also
Kijana mpole, ana heshima, ana ukarimu wa hali ya juu, na ndiyo maana hata hapa katika kushukuru hakuanza kumshukuru baba yake, ameanza na Mkapa, akaja na Kikwete, akaja akanishukuru mimi, akamalizia baba yake. Mwinyi ni tofauti. Mwinyi ni tofauti. Nataka niwape siri moja ambayo sijawahi kuwapa hapa na sikutakiwa kuzungumza hapa, lakini leo naisema. Wakati nimechaguliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, niliyokuwa nimewachagua wawe wagombea wenza alikuwa ni Mwinyi na Mama Samia. Huo ndio ukweli. Mama Samia asingekuwa mwanamama, makamu wa rais alikuwa ni Mwinyi. Mzee Kikwete anafahamu, Mzee Mkapa anafahamu, wote hawa wanafahamu. Lakini muelewe ndugu zangu, ukishindanishwa na mama utashindwa tu. Na wakina mama siku zote wanatushinda sisi wanaume, wanatushinda kwa mambo mengi. Nasema uongo ndugu zangu? Wakina mama mpo? Wakina mama safi. Na ndiyo maana nikamwambia Mwinyi Hussein, tulia, ngoja niende na mama, kwa sababu mama huyu ni mama safi na ni mchapakazi safi. Na ndiyo maana nilipotaja jina lake, huyu mama alianza kulia, kwa sababu nilikuwa sijamueleza kama atakuwa mgombea mwenza. Mwinyi Hussein alikaa kimya, alitulia, kijana wa watu, hakulalamika, akalizika, akatanguliza Mungu kwamba Mungu siku moja yupo. Nikamteua kuwa waziri wa ulinzi kama ambavyo alikuwa ameteuliwa na Mzee Kikwete. Waziri unayeweza kumkabidhi majeshi yote ni lazima wewe unamwamini sana. Na huyu amekuwa waziri wa ulinzi nafikiri miaka 10, miaka 9, majeshi yote miaka 11. Mzee Kikwete ananiambia 6 kwake, 5 kwangu. Lakini kule jeshini walimheshimu. Tafuteni mwanajeshi yoyote mumuulize. Ametulia, hakugombana na wanajeshi, alisimamia usalama wa nchi hii. Kwa hiyo nitamshangaa sana mtu ambaye anaweza akasimama na kusema huyu hatoshi. Amesimamia mizinga, mabomu yote hakuyachezea vibaya, leo asitoshe kutawala Zanzibar. Mwinyi oye! Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu wa Zanzibar, na hili nasema kwa dhati, na yeye amezungumza hapa, sio mpore, ana hekima na ana unyenyekevu mkubwa.
Anajua kutunza moyo wake, ni mnyenyekevu sana. Lakini mimi naamini kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa, Zanzibar oye, mtayaona matokeo. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari, mtafanikiwa. Lakini hata hivyo, Hussein Mwinyi mimi namzidi umri. Mimi nimezaliwa 59, yeye amezaliwa 66. Amezaliwa baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni damu mpya. Nitasikitika sana kama mtanichagulia mtu anayonizidi umri, kila siku niwe nasalimu shikamoo, shikamoo, shikamoo. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ukienda kule unaanza shikamoo mheshimiwa. Inachosha, inatia aibu. Kanichagulieni mtu ambaye na mimi nitajisikia raha. Hawa wote walioko mbele hapa wananizidi umri. Mzee Kikwete ananizidi umri, na ndiyo maana hakutaka rais wa kumreplace